Ukopeshaji haukopeshi business concept au shughuli ya kiuchumi, kwa sababu kinacholipa mkopo sio collateral daima, kinacholipa mkopo ni shughuli ya kiuchumi. Kwa hiyo tunajaribu kupush hizi ajenda kwamba financial infrastructure ni lazima ibadilike, na nadhani kama mmefuatilia mwaka huu mwezi wa tatu wa nne, serikali imekuwa na majadiliano makubwa yakiongozwa na wizara yetu ya mipango, tulifanya Dodoma, na Wizara ya Fedha, Wizara ya Kilimo, Wizara ya Mifugo na Uvuvi, tukitaka kuwepo na kitu kinaitwa Agricultural Financing Policy, na wenzetu wa IFAD walikuwa wako tayari kuweza kusupport hiyo process. Kwa nini tunahitaji Agricultural Financing Policy? Tunayo microfinancing policy. Leo hii ukienda benki kuna clear microfinance policy ipo, lakini agriculture sio grocery. Mfumo wake wa kiuchumi wa kilimo ni tofauti kabisa. Hakuna mtu anawekeza kwenye kilimo akalipa mkopo ndani ya miaka 2 au 3. That's not possible. Kwa hiyo ni lazima tuwe na strong agricultural financing policy. Mheshimiwa Rais kafanya effort, kayalazimisha mabenki ya kibiashara kushusha mikopo riba kutoka asilimia 25 30 iliyokuwepo kwenye sekta ya kilimo imeshuka mpaka single digit. Zimekuja guarantee schemes ambazo ni partial or full guarantee schemes ambazo zinafanywa na PASS, zinafanywa na TADB, lakini bado ukizitazama zile guarantee schemes zinaenda kukabiliana na changamoto za muundo wa ukopeshaji katika sekta ya fedha. Kwa hiyo mfano, uchumi wetu wote umekopesha zaidi ya trilioni 25, zilizoenda kwenye kilimo haizidi trilioni 3. Yani not more than 20% ndio imeenda kwenye kilimo, sekta ambayo imeajiri asilimia 70 na inachangia asilimia 26 ya pato la taifa. Kwa hiyo kuna jambo la kufanya na serikali imeanza. Kwa hiyo hiyo mindset na tunajadiliana ndani ya serikali sasa kuwa na agricultural financing policy ili mfugaji aweze kukopeshwa, mvuvi aweze kupata mtaji, mkulima aweze kupata mtaji. Na hatuzungumzii short term financing. Agriculture is a long term investment. Kwa hiyo ni lazima tuwe na strong policies ambazo zinaweza kutufikisha huko tunakotaka na kuyalazimisha mabenki ya kibiashara kwamba in every shilling they give to the economy, at least 30% of that loan iende kwenye production sector za uzalishaji. Kwa hiyo hii ni effort ambayo tunafanya kama serikali na ndio maana tunazungumzia kuconfront. Lakini ili BOT reform ni lazima IMF, World Bank wa understand the economic infrastructure ya nchi zetu ni tofauti na kule ambako economy is supermarket. It's very different. Kwa hiyo hivi vitu lazima tuanze kuvijadili sasa hivi kama tunataka kuwafanya vijana kuwa the center of food system transformation.
Kwamba ni kwa jinsi gani tumejipanga au tunafanya nini ili kuhakikisha kwamba eneo hili watu wanaweza kunufaika na kutoa mchango mkubwa kwenye ajenda tunayojadili leo ya mifumo ya chakula. So serikali baada ya kutambua kwamba eneo hili la uchumi wa buluu linaweza likatoa mchango mkubwa sana, imecommit kiasi cha shilingi bilioni 289, bilioni 289 za Kitanzania kwa ajili ya kujenga bandari ya uvuvi kule Kilwa Masoko. Na ni juzi tu kushinda jana nilikuwa huko, hadi sasa tumefikia asilimia 61.2 ya ujenzi na matarajio kufikia mwezi Februari mwaka 2024 na 25 tutakuwa tumekamilisha ujenzi huo. Sasa utauliza umeja kusema ujenzi wa bandari unamaanisha nini? Mheshimiwa Waziri Bashe amezungumzia kuhusiana na miundombinu ya kuwezesha sekta za uzalishaji kufanya vizuri. Kwenye muktadha wa maendeleo huwa kuna vitu vitatu. Kitu cha kwanza tunaita ni technology, Mheshimiwa Waziri amegusia. Jambo la pili tunazungumzia miundombinu, infrastructure. Jambo la tatu tunazungumzia financing, ambayo baadaye kwenye breakout session ya financing mimi nimepata bahati nitashiriki kuijadili kidogo.
Kwa hiyo kwenye ile nguzo tatu TIF, I mojawapo ni miundombinu ya bandari, kwa sababu lengo ni kuhamasisha uvuvi sio tu kwenye maji madogo ya bahari, tunahamasisha uvuvi kwenye maji makubwa ya bahari, exclusive economic zones, ambazo zinaenda kilomita nyingi kutoka kwenye maeneo ya makazi ambapo wananchi pamoja na shughuli mbalimbali za kiuchumi zinaendeshwa. Huko kuliko mbali kunaitwa deep sea, ndiko tutapata samaki wengi wenye ubora mzuri ambao watakuwa wanaweza kuchagiza maendeleo makubwa na kunufaika watu na sekta hii ya uchumi wa buluu, hususan kwenye eneo la uvuvi na ukuzaji wa viumbe maji.
On the country, but that is almost the same in every country in Africa. So maybe the Tanzanian part, the minister can elaborate more on the specifics of what it happens. This is simply because the post-harvest processes in African agriculture, especially on smallholder agriculture, is a little backward. And we use different kinds of traditional technologies that do not match to saving the post-harvest loss. And the strategy to tackle this problem is to mechanize agriculture in Africa. So if we can properly harvest and work in the mechanized manner using combine harvesters and other kinds of harvesting mechanisms, we can save all those losses from the very beginning. So it is because of mechanization deficit we have in our agriculture that we need to work on that front. And my organization, AGRA, is working with partners to tackle this problem of post-harvest loss because it has also environmental implications when you have that kind of losses in the production. So I think that saves a lot to the farmer, especially smallholder farmers, because mechanized large-scale farmers usually do have very less post-harvest loss. So in this regard, I think we are working very hard towards that end. And I think Tanzania is also part of 10 countries we are trying to work with the climate financing, and we'll be doing that in the future as well.